Naam, basi mtazamaji, umewadia ule wakati ambao umekuwa ukiusubiria sana kwa hamu na gamu, ambao hii leo tutakuwa tunaangazia hili swala la kielelezo cha jamii haswa ni nani. Hili ni swala ambalo limeleta utata katika jamii, kwa sababu hivi majuzi umekuwa ukiingia katika mitandao unaona vihoja, wengine wanasema kuwa mimi si kielelezo katika jamii. Ukienda nyumbani unapata pia ndoa zimesambaratika, watoto wanakorogeka. Lakini mchakato mzima mtazamaji, itakuwa tunauangazia hapa hapa ndani ya Nususi ya Jinsia. Kama kawaida, ninaye mshauri nasaha Bi Kadzo mwenyewe. Kadzo, leo mimi na wewe ni kama tuliandikiwa barua na mwelekezi tukaambiwa tuvae nguo za rangi nyekundu.
Leo hatuendi nyumbani.
Oh, leo hatuendi nyumbani. Haya basi, vile vile pia mtazamaji, tunaye mgeni wa mwaka 2019 kwa sababu mwaka 2018 tulikuwa naye akatutoroka. Lakini kama wasemavyo Waswahili, mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani.
Mwenyewe marejeo ngamani.
Bwana Profesa, karibu.
Asante.
Wajisikia vipi? Hatujakuona mwaka mzima.
Niko salama kabisa, shughuli nyingi lakini nimerejea.
Ulioacha nyumbani wako salama?
Wote wako salama salmini.
Haya, karibu.
Happy New Year.
Happy New Year kama vile Kadzo anavyosema.
Happy New Year. Pengine mngesema Happy Valentine. Nimevalia nguo nyekundu.
Hayo ishapita, lakini kama una zawadi yetu bila shaka tutaikubali.
Valentine ya kila siku. Utatupatia.
Naam, basi hii leo tunaangazia hili swala la kielelezo katika jamii haswa ni nani? Kwa sababu unapata watoto wa siku hizi wanakorogeka, hatujui kielelezo ni nani. Ukienda shule, kama naweza peana mfano, mwalimu mkuu wa shule anaweza leta ambao anajulikana kama motivational speakers, lakini haswa wengi ni watu ambao ni waimbaji, waigizaji, ni watu mashuhuri tu. Labda mtu ako na gari la kifahari, yule sasa ndio anatambulika kama kielelezo katika jamii, lakini labda maadili yake si mema. Kwa hivyo kielelezo katika jamii haswa ni nani, Bwana Profesa?
Asante Frida. Jambo hili la tunaloangazia la kielelezo katika jamii pia linaweza kuzungumziwa kama jambo ambalo linahusiana na ni nani ambaye anatakana kupeana mfano wa kuigwa. Kwa maoni yangu, kuna watu tofauti ambao wana jukumu la kupeana mwelekezo katika maisha.
Naam.
Mtu wa kwanza ni baba mzazi na mama mzazi. Mtu wa pili ni ndugu na dada za mtoto yule ama kijana yule ama msichana yule, hata ukiwa mzima kama mimi.
Naam.
Mtu wa tatu ni mwalimu ambaye anapatana na huyu kijana shuleni na kisha baadaye anaweza kupata mwelekeo kutoka kwa wazee.
Naam.
Wazee hawakosei. Hata tukiwa na ujuzi mwingi, tuwe na taaluma nyingi, wazee tusipuuze maelezo ama mwongozo ambao wanatupa.
Naam.
Na pia katika jamii, jinsi ambavyo mtu anakuwa, huwa anasema kwamba kuna aina mbili ya vile vile mtu anakuwa.
Naam.
Aina ya kwanza, kuna wale ambao wanakuwa wakiwa na hali ya kutaka kupanua mipaka yao na kunawiri kulingana na mtu ambaye umekumbana na yeye ama umekutana na yeye ukiwa mdogo.
Naam.
Lakini ukikosea upate mtu ambaye ana mfano mbaya katika akili yako, kutakuwa na jambo ambalo litajikuza, na kwa Kiingereza inaitwa prevention growth, kwamba utakuwa ukiwa na nia ya kufanya mambo mabaya.
Naam.
Kwa mfano, mzazi akiwa mlevi, akiwa anavuta sigara, akiwa pengine ni mwizi, hilo ndio jambo ambalo unakuwa nalo kwa mawazo yako, na huyo ndiye anakuwa mtu ambaye unamtazamia na kumwangalia.
Naam.
Kwa hivyo yule ambaye anakuelekeza ni mtu wa maana sana.
Naam. Kwa hivyo umesema kuwa tusisahau kabisa wazee kwa sababu wako na ufahamu zaidi. Kadzo, unasemaje? Kielelezo katika jamii ni nani?
Kwa sababu hata wale wazee, kuna jamii nyingi ambazo pengine mtoto alizaliwa na wazazi wake wakaaga, ama pengine yule mtoto alizaliwa na amelelewa na nyanyake na babu yake.
Naam.
Hao pia ni kielelezo. Utakuwa uelekezwe katika maadili mema.
Naam.
Kama ulivyosema katika mashule watu wanaletwa kumotivate watoto, sikatai, lakini sana sana kama vile ulivyosema wanaletwa matajiri, waimbaji, wale waigizaji wakubwa wakubwa, wacheza mipira wakubwa wakubwa. Hautamuona mkulima amepelekwa pale ati mimi nina jembe langu nalima, lakini fanyeni bidii, manake hata biashara pia ina manufaa hapa serikalini.
Kabisa, hata mtu ambao wako kule mashinani. Naam. Naam.
Sasa kama tunavyojua tunawalea hawa watoto, na nikaona juzi mfano mmoja wa mtoto mmoja alikuwa yuenda shule, Huyo mtoto akasema mimi role model wangu ni mamangu mzazi, na namwangalia vile anavyofanya, vile anavyofanya ndio mimi nimefanya.
Naam.
Huyo mtoto alikuwa amelewa, manake mamake analewa.
Mhm.
Mtoto alikuwa amepewa pesa arudi shule ni half term, akapatikana town amelewa kabisa. Tena anasema ni mamangu amfanya nini?
Naam.
Nafuata vile mamangu anafanya.
Mhm.
Ikifika mahali mwaka vile ulivyolelewa ukapewa maadili, mwisho saa hii huna wazazi, wewe uko huku unafanya kazi.
Mhm. Naam.
Huyu mzazi hata kufundisha mpaka ufike mahali ulipofika.
Mhm.
Haya mengine utajifanyia wewe mwenyewe. Kielelezo kinaanza na mzazi, sikatai. Kielelezo kinaweza anza hata na jirani, sikatai. Lakini itafika mahali wewe mwenyewe sasa na wewe uwe nini?
Uwe kielelezo.
Kielelezo. Je, huyu mama anayekufundisha, manake hakuna mzazi aliyesema mimi nilikuwa wa mwisho.
Mhm.
Kila ukimwona mzazi anafanyisha mtoto wake homework, mimi nilikuwa wa kwanza. Hakuna mzazi atakayesema mimi nilikuwa wa mwisho.
Naam. Mhm.
Wazazi wote walikuwa namba 1 shule. Lakini je, yule mtoto anapokosa kufanya vizuri, si hatakuwa mzazi siku moja?
Mhm.
Atakuwa mzazi, si ndio?
Naam.
Tuwafundishe kielimu, tuwafundishe kimaadili. Siku moja tuko nao, siku nyingine hatutakuwa nao.
Naam.
Huyu mtoto ndo tukaonyeshwa katika maharusi, mamako akiwa anakupatia maneno ya mwisho, mwanangu, ukaitunze jamii ya wenyewe, kamtunze mumeo, mumeo akupende.
Mm.
Lakini mwanangu, naomba ukawe kielelezo chema, sifa ufanye nini?
Mhm.
Utuletee.
Naam.
Anajua mwanawe alimfundisha na akafundishika.
Hebu turudie hapo shule Kadzo, pale ambapo umesema kuwa wakuu wa shule sana sana wanaleta waigizaji, waimbaji. Hili jambo la kielelezo katika jamii, kwa nini jamii imeweka kuwa kielelezo ni pesa na umaarufu? Kwa nini?
Sasa unajua kuna jambo huwa hatujalikubali la kuwa kuna kupata na kukosa.
Mhm.
Ukiwa uko nacho utabaki kuwa binadamu, na ikiwa huna utabaki kuwa binadamu.
Naam.
Ndio maana mara nyingine nikakwambia mfunze mtoto wako kukubali kile mlicho nacho.
Mhm.
Kama mko nacho ekeni mule, kama hamuna hata hao wajue hawa hawana na ndio wazazi wetu, hatuwezi kuwakimbia.
Naam.
Lakini tukiangalia kwa mfano yule ambaye ana mazingira ya duni, utamlinganisha na yule mchezaji mpira aliletwa mtu na gari lake, atafikiria mimi kitambo pale nifike ni lini, nitapata wapi?
Mhm.
Ukiangalia nyuma, wazazi wangu ni wale wenye wana struggle, mimi nami angalau sasa. Yeye atang'ang'ana akisema nasoma kwa bidii, angalau na mimi nije nifanye nini, nije nifikie pale.
Bwana Profesa, kwa nini jamii imeweka pesa na umaarufu mbele?
Naam.
Tumekosea wapi kama jamii? Na hapo awali uliweza kusema kuwa tusisahau mababu zetu. Ina maana kuwa labda hili swala lilitokana na mababu zetu, kuwa pesa na umaarufu iwe mbele.
Nafikiri tusilaumu pesa.
Mm.
Pesa inahitajika katika maisha yetu kulipia gharama zote za nyumba, za kununua vyakula na kadhalika.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini mahali ambapo pesa hutufanya twende mrama ni pale ambapo tuna tumaini kwamba tutapata pesa kwa urahisi.
Mhm. Naam.
Pesa zilizo safi, pesa zinazostahili hazipatikani kwa urahisi. Na vijana wadogo wanapoangalia wale wanaitwa celebs, wanadhania kwamba kuna njia ya mkato ya kupata pesa.
Mhm.
Lakini ukweli usemwe kwamba pesa haipatikani kwa urahisi. Hata huyo msanii ambaye unamuona akiwa stage akirukaruka na kuimba, huwa
Naam. Mhm. Ameng'ang'ana.
amepigana sana na amepambana na mambo kabla aje pale.
Mhm.
Na kwa hivyo tusiwapoteze watoto wetu kwa kuonyesha kwamba pesa ni rahisi kupatikana na pesa ndiyo ya muhimu zaidi maishani. Kuna mambo mengi ambayo ni ya muhimu kama kuwaheshimu wazazi, kushughulikia watu, kujenga taifa na kadhalika.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tuwakuze tukiwa na lengo la kuwafanya watu ambao wanaheshimu kazi na wanaheshimu pesa na hawana tamaa.
Naam. Mhm. Kuna jamaa fulani ambao ameweza kusema kuwa wazazi siku hizi hawatuelekezi vizuri, kwa sababu ukiangalia nyumbani tayari ndoa zishasambaratika. Basi kama mzazi wangu ndoa yake imesambaratika, mimi sina kioo tena.
Sasa wajua hapo kuna neno mara mbili, kuna ndoa na kuelekezwa, na hakuna ndoa ambayo haina migogoro.
Mhm.
Lakini mimi huwa nasema ukiona watoto wako sitting room, msigombane sitting room. Nyinyi kama wazazi Nendeni mkagombane huko chumbani huko, mkosane kosane visu, mkitoka huko muje mchekeshe watoto wenu.
Mhm. Naam. Naam.
Lakini hiyo kupigana sitting room, kuangukia watoto maziwa ya kesho kuyamwaga kwenye viti, haina mwelekezo mzuri, manake paka watoto wanasema niende nyumbani saa hii na nikifika ni fujo.
Mm.
Yaani hiyo nyumba imekaa kama Mathare. Ukifika hapo aliyepewa dawa hajulikani, anayengoja sindano hajulikani.
Mhm.
Yaani ni vituko baada ya vituko.
Naam.
Hatuombi zigombane ndoa, lakini haya mambo huwa yanakuja. Lakini yani tujaribu sana hawa watoto wasituone, manake wanatusoma.
Mhm.
Afadhali mupigane huko chumbani mumalize, mutoke hapa nje ukiwa salama. Akikuuliza mama, mbona hapa watoka damu, mwambie ngongwa na kabati.
Mhm.
Lakini asijue ati babako anipiga ngumi. Tuwafundishe na tuwaelekeze katika maadili mazuri, ili hata siku moja akienda akisema mama nifinya, basi ndo utamkumbusha umwambie, wajua mwanangu, siku moja nilikwambia hivi na hivi, basi mimi nilivumilia na wewe kavumilia.
Naam. Mm.
Hasa utakuwa unamfundisha akijua kumbe mama alivumilia na mimi nitafanya nini? Nitavumilia. Lakini haya babangu ana gari, ana pesa, nende shule nikafanye nini?
Mm.
Ni vyako.
Haya Kadzo, hebu sasa tuelekee katika mitandao kwa sababu kuna watu ambao wanasema kielelezo ama kielelezo katika jamii, watu wengi wanaviiga kutoka kwa mitandao ya kijamii. Sasa swali langu ni mtu anahitimu vipi kuwa kielelezo? Kwa sababu ukiangalia wengi, haswa watu ambao katika mitandao, watu ambao wanajulikana, wana wafuasi wengi na labda wako na vituko vyao pale ndani, lakini sasa kwa sababu ule mtu ako na wafuasi, ana watu wengi ambao wanamsikiza, labda anatuonyesha kuwa leo ameenda Dubai, kesho akaenda sijui wapi, inapata kuwa mtu kama mtoto ama mwanafunzi anataka awe kama yule ambao mmwena kwenye mitandao. Sijui Profesa, ili swala la mitandao utalizungumzia vipi? Kwa sababu mitandao ipo na haitaondoka hivi karibuni.
Asante Frida. Nafikiri mitandao inachangia kwa maisha ya watu kwa njia mbalimbali.
Mhm.
Na njia moja ambayo inachangia jinsi ambavyo hainifurahishi mimi ni kwamba watu wanatumia mitandao kuwashtua wengine ama kuwapoteza wengine.
Naam.
Mtu anafika Jomo Kenyatta International Airport, pengine anaelekea Eldoret, lakini anasimama kando ya ndege ambayo inaelekea Europe na anakuambia kesho asubuhi nitapata kiamsha kinywa London.
Mhm. Mhm. Anapiga picha.
Na wewe unaona huyu jamaa nilisoma bure.
Mhm.
Lazima uweke bidii, lazima upange maisha yako, lazima ufanye bidii ili kile ambacho utapata kidumu.
Naam. Mhm. Naam.
Na tusiwe na wivu, tusiwe na wivu ama tamaa.
Mhm.
Ukweli wa mambo ni kwamba sote hatutoshani kwa werevu wetu na bidii zetu na hata neema ambayo Mungu ametupa.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo tukubali neema ambayo Mungu ametupa na tuitumie vizuri, kwa sababu ukiangalia mara nyingi hata wale ambao wako katika mitandao hii, ukifuatilia sana, wengi wao hawadumu miaka mingi.
Mhm. Naam.
Atakaa miaka 5 6, usikie ametumia dawa za kulevya kwa sababu ana stress, ama mwingine unasikia amejinyonga.
Mhm.
Ni kusema njia ambayo alikuwa anaifuata sio njia halali.
Kwa sababu ya pressure tu. Naam. Mhm.
Kwa hivyo tujihadhari.
Haya Kadzo. Bwana Nguna anasema kuwa vidole havitoshani. Wewe hapo kwa mitandao utasemaje?
Siku moja nilivaa mtumba wangu wa shilingi 50. Nikaenda nikasimama Jade Collection, nikajipiga selfie Jade Collection na mimi mwenyewe.
Mhm. Naam. Naam.
Alafu nikaambia 2000 mbili. Basi kila mmoja yu alikuwa yataka hizo nguo.
Mhm.
Haya nzito hapa na ni mtumba wa shilingi 50.
Mhm.
Tuna tamaa ambazo hatuzijui mwisho wake, na isipokuwa mwisho wake ni ubaya tu.
Naam.
Hazina mwisho mwema. Hawa waimbaji wako, waimbaji wazuri, wanaimba nyimbo za Injili, wanaimba hizi nyimbo zao hawa nini, roho juu juu. Lakini kuna waimbaji wengine ukiwaangalia hawakupi mfano mwema. Na ukiangalia waimbaji sana wameolewa, wengine wana watoto, lakini mtu yuaimba yuajeka tuputupu mpaka sasa washindwa huyu akili yake iko vipi?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sijui zile nyimbo huwa zadunga mtu sindano ya akili, arukwe na akili, sielewi.
Mhm.
Lakini kielelezo chema sana saa hii, kila mmoja yuajiangalia na yuaona mwenzake. Hii mitandao mi nasema ilikuja na wazungu na itarudi na wazungu.
Mhm.
Sisi tutabakia hivi hivi.
Naam.
Siku moja nilichukua beseni kubwa nikalijaza maji nikaingia hapo ndani.
Mhm.
Kaambia niko London naogelea.
Ah, Kadzo.
Basi kila mmoja like. Mitandao hii nikachukua viatu vya juu juu, unajua siwezi kutembea, nikasimama hapo hapo.
Nikapiga navyo picha, nikaambia sasa nataka kupanda ndege. Nilipomaliza picha nikavivua, nikavaa viatu vyangu vya chini chini. Yaani ili mradi mtandao unadanganya, na mtandao huu unafunza, mtandao huu una maelekezo mazuri na mabaya kwa ufupi. Lakini kama una akili zako, unamjua Kadzo kweli, unamjua vizuri, kwa nini basi usiseme huyu ndiye huyu na mimi ndiyo mimi?
Naam.
Hivi viko na vitakuwa, tunasema vyaja karne baada ya karne, lakini mimi nitakuwa kama mimi nilivyo.
Kwa hivyo nasema kuwa tusiangazie sana mambo ambayo watu wanaweka katika mitandao kwa sababu ni uongo mtupu tu.
Kama yana maana sana, mbona basi watu wengi wamepotea? Mbona watu wengi wanasema najuta?
Naam.
Wengine wanasema tena, mwingine anasema free delivery WhatsApp number. Mbona hasemi nitauza duka fulani, njoni hapo? Ha? Wewe unapeana tu pesa, wangoja kuletea, wajua waletwa kitu na nani? Ndio maana mitandao hii sasa imechangia mpaka watu wameingia katika Illuminati na hii mitandao hii. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ni lazima tuvichague kama profesa alivyosema. Kuna vizuri na vibaya, na pesa nzuri siku zote haziji urahisi.
Haya.
Ni wewe mwenyewe ung'ang'ane, ujue mimi ni lazima ning'ang'ane. Na siku zote usikubali kuchukua cha mwenzako, chukua kile kilicho chako haswa, useme hiki ndio changu, Mungu kibariki kiwe kingi.
Muda ukituruhusu tutakuwa tutarudi hapa katika mitandao, lakini kwa ile swali ambayo niliuliza hapo awali, mtu anahitimu vipi kuwa kielelezo bora? Kwa sababu mmeweza kuzungumzia kuwa mkasema wazazi wanafaa wawe kielelezo bora, sisi wenyewe pia tunafaa tukue kielelezo bora katika jamii, lakini haswa zile points tu za mtu anafaa mtu anahitimu vipi?
Asante Frida. Nilikuwa nimezungumzia juu ya jambo la mfano wa kuigwa.
Naam.
Mtu ambaye amehitimu na kuwa mfano wa kuigwa. Sasa sizungumzii wale ambao wanapiga picha wakijifanya wamesafiri, watu ambao ni nadhifu, mtu ambaye ameheshimika, wana mambo kadhaa ambayo unaweza kuona.
Sasa huu ni ule ambao anafaa aigwe. Naam.
Jambo la kwanza, mtu ambaye ana mfano wa kuigwa ni mtu wa bidii.
Naam.
Ni mtu ambaye pia anaweza kuwajibika na anaweza kuambia, ukiniona na gari hili kubwa, sikuzaliwa nalo, nilienda shule, nikafanya hivi, nikafanya hii biashara. Ni mtu ambaye historia yake hawezi kuaibika kuapa.
Naam.
Pia watu ambao wana mfano wa kuigwa ni watu ambao pia wana shauku, ama kwa Kiingereza inaitwa passion.
Naam.
Mambo yote ambayo wanayafanya, wanayafanya kwa nguvu, wanajitolea. Akikwambia haswa jinsi ambavyo amepata mali yake, hata wewe utashangaa.
Naam.
Niliwahi fanya kazi na profesa mmoja ambaye sitaki kumtaja hapa, na nikamuuliza siku moja, je, wewe hulala masaa mangapi?
Naam.
Akaniambia, nikibahatika sana mi hulala masaa 3.
Ah, usingizi muhimu, Profesa.
Na nilipomuuliza mshahara wako ni pesa ngapi, akaniambia mimi nafanya kazi kwa NGO ya kimataifa na ninalipwa milioni 3.
Naam.
Kwa hivyo kulipo milioni hiyo 3, jamaa amesoma miaka zaidi ya 40, jamaa halali, jamaa anafuatilia mambo. Hakuna maembe ama machungwa ambayo itakuangukia tu kiholela.
Naam. Kwa hivyo umesema bidii, kuwajibika na shauku. Kadzo, tuambie athari ya kutokuwa na kielelezo bora katika jamii ni gani? Kwa sababu watoto hivi sasa wanaangazia, wanatazama kipindi, na hizi athari za kutokuwa na kielelezo bora ni gani?
Hatari kwanza ni kutokuheshimiwa. Hautaheshimiwa hata ukaongea lako kama haswa ni la maana, lakini kwa kuwa kielelezo wewe si kielelezo chema, utajulikana mwacheni yule mwendawazimu.
Naam.
Unakosa ile heshima kwanza, tena umejishushisha hadhi, huna hadhi tena ya kuwa wewe utakuwa kielelezo chema.
Naam.
Kwa hivyo tujiepushe sana kukosa ile kuitwa kielelezo katika jamii.
Naam.
Ukiwa umebeba ile heshima, ukiwa umebeba ile passion kama vile huyu amesema mwenzangu, kama umebeba kutojikataa, manake mpaka ujikubali, kama vile alivyosema huyu halali analala masaa 3.
Naam.
Sisi tunataka kuanza kuanguka saa 2 tuje tuokotwe saa 10.
Wanasema jengeni injini nitapaka rangi.
Ehe. Sasa ikiwa umejikubali na uko wazi na unaendea katika mienendo ya sawa, mpaka ukiulizwa mwaka kiatu unakihesabu kabisa, hichi kiatu ni changu, linunua na haki, si ya mlango ya nyuma.
Naam.
Uwe wewe sasa mtu atasema yule alifanyaje? Kumbe yule ana bidii, basi mbona na mimi nisiwe kama fulani?
Hatuna muda, mwelekezi ananijuza.
Unaona?
Naam.
Lakini tukiangalia hata katika serikali hii yetu ya Kenya, ukiangalia sana katika hii serikali ya Kenya tunajipoteza, manake tunaenda mbio kwa kufata watu na ni makosa.
Haya. Kadzo, malizia, malizia. Hatuna muda.
Muda hatuna, si ndio? Mimi nataka kuwaambia hivi, kaa kama vile ulivyo, najisomeshe kama vile ulivyo, nafata katika njia sawa na maadili mazuri, na mwisho kabisa wewe mwenyewe uwe kielelezo chema.
Naam. Haya basi, Profesa, sijui kama uko na la kumalizia kwa sababu hatuna muda.
Kwa kumalizia, nitasema tu hivi kwamba hakuna chema kinapatikana bila bidii, na ukijaribu kutumia njia ya mkato, mmoja wa wale ambao wanatambulika sana alisema katika magazeti kwamba ukiniona mamilioni yangu uniulize, je, nimelipia kwa jinsi gani?
Naam.
Hakuna cha bure.
Shukran tena sana kwa kuungana nasi katika mdahalo wetu wa Nususi ya Jinsia. Natumai kuwa mpenzi mtazamaji huko nyumbani ama mahali popote ambapo unapotazama runinga ya KTN News umeweza kufaidika na mdahalo wetu wa leo, na kama alivyosema hakuna chema bila bidii. Haya basi, usilale basi masaa sijui 15, amka, chukua jembe, endo kafanye kazi. Mie ni Frida Mwaka, nakamilisha taarifa za KTN leo wikendi. Tukutane wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa heri.